Kwa Mheshimiwa Dkt. Jakaya Mrisho Kikwete, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 7 Oktoba mwaka 1950 katika kijiji cha Msoga, kata ya Msoga, tarafa ya Lugoba, wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Msoga kati ya mwaka 1958 hadi 1961. Uliendelea na masomo katika shule ya kati Lugoba, yani middle school, mwaka 1962 hadi 65. Aidha, ulipata elimu ya msingi, elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Kibaha mwaka 1966 hadi 69 na baadaye ulijiunga na shule ya sekondari Tanga na kuhitimu kidato cha sita mwaka 1970 hadi 1971. Ukiwa sekondari ulikuwa kiranja mkuu na mwenyekiti wa wanafunzi wa vijana wa TANU na ulijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1972 hadi 1975 na kutunukiwa shahada ya kwanza ya uchumi. Ulijiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania tarehe 31 Machi mwaka 1976 na kutunukiwa kamisheni tarehe 8 Januari mwaka 1977. Baada ya kutunukiwa kamisheni, ulifanya shughuli za siasa nje ya jeshi kwa muda na baadaye kurejea chuoni hapo ambacho ni Chuo cha Taifa cha Uongozi, ambapo ulikuwa kamisa na mkufunzi mkuu wa siasa kuanzia tarehe 7 Oktoba mwaka 1983 hadi tarehe 2 Juni mwaka 1986. Pia ulikuwa kamanda kombania katika chuo hicho ambacho kwa sasa kinajulikana kama Tanzania Military Academy kilichopo Monduli, mkoa wa Arusha. Aidha, ukiwa jeshini ulipandishwa vyeo kwa nyakati tofauti tofauti, kuwa luteni usu tarehe 8 Januari mwaka 1977, kuwa luteni tarehe 1 Februari mwaka 1977, kuwa captain mwaka 1980, kuwa meja tarehe 1 Machi mwaka 1984, kuwa luteni kanali tarehe 14 Agosti mwaka 1990, cheo ambacho ulikitumikia hadi mwaka 1992 ulipostaafu jeshini kwa hiari baada ya kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi, ukiwa umelitumikia Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania kwa muda wa miaka 15, miezi 11 na siku 18. Kwa kutambua na kuthamini mchango wako katika Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, ulitunukiwa nishani ya vita. Ukiwa ndani ya CCM umekitumikia chama katika ngazi mbalimbali ikiwemo mwaka 1977 uliteuliwa kuwa katibu msaidizi wa TANU mkoa wa Singida. Wakati TANU na Afro Shirazi Party yani ASP zinaungana na kuunda Chama cha Mapinduzi, ulihamishiwa Zanzibar kama katibu mkuu msaidizi ili kuimarisha chama kipya kilichoundwa.
Nimefika hapa nikaambiwa kwamba tangu.
Mwaka 1980 ulihamishiwa makao makuu ya Chama cha Mapinduzi kama mtawala na mkuu wa idara ya usalama na ulinzi. Mwaka 1981 hadi 83 ulihamishiwa Tabora kama katibu mtendaji wa CCM. Mwaka 1986 hadi 89 ulihamishiwa wilaya ya Nachingwea kama katibu wa CCM. Mwaka 1988 hadi 90 ulikuwa ni mbunge wa kuteuliwa na rais katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 1990 hadi 1995 ulichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Bagamoyo. Mwaka 1995 hadi 2005 ulichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Chalinze. Kwa nyakati tofauti tofauti uliwahi kuwa waziri na naibu waziri kama ifuatavyo. Mwaka 1988 ulikuwa naibu waziri wa maji, nishati na madini. Mwaka 1990 ulikuwa waziri wa maji, nishati na madini. Mwaka 1994 ulikuwa waziri wa fedha. Mwaka 1995 hadi 2005 ulikuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, nafasi ulioshika kwa kipindi cha miaka 10 na kuwa waziri wa mambo ya nje uliohudumu katika nafasi hiyo kwa muda mrefu zaidi na hadi ulipoteuliwa kuwa mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Ukiwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, ulihakikisha Tanzania inatoa mchango katika kuleta amani katika nchi za maziwa makuu, hususan Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Jamhuri ya Burundi. Ulishiriki kujenga upya ushirikiano wa Afrika Mashariki na ushuru wa forodha kati ya nchi za Afrika Mashariki. Kwa kipindi hicho ilikuwa Kenya, Uganda na Tanzania. Kutokana na weledi wako, mwaka 1995 ulikuwa bodi ya magavana wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Mashariki na mwaka 1977 ulikuwa mwenyekiti wa baraza la mawaziri ya maendeleo kusini mwa Afrika, yani SADC. Mwaka 2014 ulikuwa mwenyekiti mwenza wa Helsinki Process on Globalization and Democracy. Mwaka 1997 ulikuwa mwenyekiti wa baraza la mawaziri la Umoja wa Afrika, yani OAU. Uliwahi kuwa mwenyekiti wa baraza la mawaziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na mwenyekiti wa kundi la 77. Umekuwa na uthubutu, kwani mwaka 1995 uligombea nafasi ya urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, lakini kura hazikutosha kupitishwa kuwa mgombea. Kutokana na utendaji wako mzuri, hukukata tamaa. Mwaka 2005 ulichukua tena fomu ya kugombea nafasi ya urais na tarehe 4 Mei mwaka 2005 ulitangazwa kuwa mgombea wa kiti cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Tarehe 14 Disemba mwaka 2005 Tume ya Uchaguzi ilikutangaza kuwa mshindi wa kiti cha urais na tarehe 17 Disemba 2005 uliapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Kati ya mwaka 2008 hadi 2009 uliteuliwa kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC, na kati ya mwaka 2014 hadi 2013 ulikuwa mwenyekiti wa Troika on Peace, Defense and Security. Umekuwa mwenyekiti wa sita wa Umoja wa Afrika. Kati ya mwaka 2010 hadi 2011 ulikuwa mwenyekiti wa African Leaders Malaria Alliance ALMA na mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa kutambua mchango wako, mataifa mbalimbali yamekutunuku tuzo zifuatazo. Mwaka 2007 the AAI African National Achievement Award on behalf of Tanzania. Mwaka 2009 US Doctors for Africa Award. Mwaka 2011 Social Good Award for the United Nations Foundation na South South Award for Global Health Technology and Development. Mwaka 2012 FANPAN Policy Leadership Award from the Food, Agriculture and Natural Resource Policy Analysis Network. Mwaka 2013 Africa Most Impactful Leader for the Year by the African Leadership Magazine. ICCF Mega Award by the International Conservation Caucus Foundation. Mwaka 2014 Icon of Democracy Award from the Voice Magazine ya Netherlands. Mwaka 2015 Leadership Excellence Award by the Pan African Youth Union. Pia umewahi kutunukiwa African Achievers Award by the Institute of Good Governance in Africa na African Statement of the Year by the African Science Time. Kutokana na utendaji wako mzuri wa kazi, mwezi Julai mwaka 2007 ulitunukiwa nchini Uganda tuzo ya ubora wa lulu wa Afrika. Mwezi Machi mwaka 2007 ulitunukiwa nchini Komoro tuzo ya Hilali ya Kijani ya Komoro. Mwezi Aprili mwaka 2007 ulitunukiwa nchini Saudi Arabia tuzo ya Abdulaziz Saud. Mwezi Novemba mwaka 2009 ulitunukiwa nchini Jamaica tuzo ya ubora ya mwezi. Oktoba mwaka 2014 ulitunukiwa tuzo nchini Oman ya daraja la kwanza. Aidha, kutokana na umahiri wako katika siasa na uongozi, ulitunukiwa shahada ya heshima za uzamivu katika mataifa mbalimbali ambazo ni shahada ya udaktari wa sheria tarehe 28 Septemba mwaka 2006 kutoka katika chuo cha Mtakatifu Thomas Minnesota nchini Marekani. Shahada ya heshima tarehe 19 Disemba 2008 kutoka chuo kikuu cha Kenyatta nchini Kenya. Shahada ya heshima ya uhusiano wa kimataifa mwezi Februari mwaka 2010 kutoka chuo kikuu cha Faith nchini Uturuki. Shahada ya udaktari wa afya ya umma mwezi Disemba mwaka 2010 kutoka chuo kikuu cha afya ya sayansi shirikishi Muhimbili nchini Tanzania. Shahada ya heshima tarehe 26 Novemba mwaka 2010 ya chuo kikuu cha Dodoma nchini Tanzania. Shahada ya udaktari wa sheria mwezi Oktoba mwaka 2011 ya chuo kikuu cha Dar es Salaam nchini Tanzania. Shahada ya udaktari wa sheria tarehe 20 Septemba mwaka 2013 ya chuo kikuu cha Guelph nchini Canada.
Shahada ya heshima ya profesa mwaka 2014 ya Chuo Kikuu cha Kilimo nchini China. Shahada ya heshima ya mwaka 2014 ya Chuo Kikuu cha Nelson Mandela nchini Tanzania. Shahada ya sheria mwaka 2015 ya Chuo Kikuu cha Newcastle, New South Wales nchini Australia, na shahada ya heshima tarehe 21 Januari 2016 ya Chuo Kikuu Huria nchini Tanzania. Mwezi Januari mwaka 2016 uliteuliwa na Dr. Nkosazana Zuma kuwa African Union High Representative in Libya ili kuleta amani kutokana na mgogoro uliokuwa ukikabili Libya, na baadaye Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa alikuteua kuongoza kundi la kushughulikia masuala ya lishe. Aidha, umeshika nafasi mbalimbali za uongozi ambazo ni mjumbe wa End Malaria, mjumbe wa UN Lead Group on Scaling Up Nutrition, a panelist in high level panel of Every Woman Every Child, mjumbe wa bodi wa Alliance for Green Revolution in Africa, yani AGRA, mwenyekiti wa Jakaya Mrisho Kikwete Foundation, mjumbe wa bodi ya lishe ya kimataifa, mwenyekiti wa bodi ya Global Water Partnership Africa, co-chair of High Level Council on International Conference on Population Development, a co-chair of Refugee Council na mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wadhifa ulionao hadi sasa. Kwa kutambua mchango wako katika taifa la Tanzania na utumishi wako, mimi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.